Rapper Stamina yupo nchini Burundi ambapo amekwenda kwa ajili ya matembezi na vilevile kazi zake za muziki. Sasa ametuthibitishia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameshare picha mbili ambazo zinamuonyesha akiwa pamoja na mastaa wa Burundi, ambao picha ya kwanza ameshare yuko pamoja na Saido Ntibazonkiza, wapo maeneo ya Arena, na kuandika hakuna raha na amani kama uende ugenini nchi za watu halafu upokelewe na mwenyeji ambaye unajuana naye. Niseme asante Saido Ntibazonkiza kwa ukarimu na mapokezi ulionipa Bujumbura, Burundi. Hakika wewe ni godfather wa Bujumbura. Na kuweka emoji ya kushukuru, kisha na kumalizia na kusema upendo huu nitaulipa ukija Morogoro pia, asante sana, na kuweka emoji ya kushukuru. Saido Ntibazonkiza akawa amecomment na kusema always welcome bro. Baada ya picha hiyo akawa ameshare picha nyingine tena ambayo alipiga usiku huo huo na mwanamuziki Big Fizzo, ambayo inaonyesha wakiwa maeneo yale yale, kisha na kuiambatanisha na ujumbe ambao ni ujumbe mzuri kwa mashabiki wa Stamina Burundi na vile vile ambao walikuwa wanatamani kuweza kuona Stamina ameshirikiana na msanii kutoka Burundi. Ameshare picha hii hapa akiwa pamoja na Big Fizzo na kuandika, ilikuwa poa sana kukutana na mkali wa Burundi Big Fizzo na collabo yetu ikakamilika usiku huo huo. Asante kwa sapoti yako na kunihost poa kwenye mji wako Big Fizzo. Na kumalizia na kuweka hashtag msanii bora wa hip hop 2023. Well, hii itakuwa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Stamina ambao walikuwa wanatamani kuweza kumuona Stamina ameshirikiana na msanii kutoka Burundi. Basi tambueni kwamba kuna kazi ya pamoja ambayo wameshaikamilisha pamoja na Big Fizzo kutoka Burundi. Binafsi natamani kusikia ni kitu gani wawili hawa walichokipika wakiwa pamoja studio. Unafahamu Big Fizzo ni rapper mkali kabisa, na vile vile combination ya Big Fizzo pamoja na Stamina itakuwa ni noma kabisa. Well, nitapenda kuyasoma maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, na wewe unajiandaa vipi kuweza kuipokea collabo hiyo kati ya Stamina na Big Fizzo au Big Fizzo na Stamina? Nieleze hapo kwenye sehemu ya comments, na vile vile usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.